Nyuma ya dunia kuna watu wanaitwa walimwengu. Hawa ndio watu hatari zaidi katika historia ya binadamu. Mlimwengu unaweza kucheka naye asubuhi, lakini usiku akakuvamia na jeshi lake lisiloonekana na kuharibu kila kitu chako kizuri. Mbele ya mlimwengu unaweza ukawa unafanya juhudi zako vizuri, unajituma zaidi ya punda, lakini kumbe jitihada zako kaziweka mikononi mwake. Halisha hapa kwamba ufanikiwe. Yaani ni bora ukutane na mnyama unaweza kumtoka kuliko mchawi au hasidi. Mchawi ni binadamu mwenye roho mbaya kuliko binadamu yoyote duniani. Mchawi hana huruma. Mchawi huwa hajali. Mchawi hana amani akikuona unapiga hatua. Mchawi huwa hahofii gharama akitaka jambo lake. Usijiamini sana, inawezekana hali unayopitia sasa kuna nguvu hasi ya walimwengu washaipitisha ndani yako. Nenda kwenye comment hapo chini, andika sintakufa, sintadondoka, mimi ni tajiri na nitafanikiwa. Nguvu yoyote ile iliyo katika ulimwengu wa giza haiwezi kufanikiwa juu yako. Ujumbe huu utawaponya watu wengi sana, kwa kuwa maneno yenye nguvu hutamkwa na wewe mwenyewe. Maneno ambayo yana nguvu hasi yanatamkwa na ulimwengu. Sema amen, andika neno amen hapo kwenye comment, na ninakuahidi kwamba hautarudi nyuma, utasonga mbele. Wewe ni tajiri, mtu mkubwa, mwenye mafanikio makubwa. Una uwezo wa kumiliki na kutawala kama walivyo watu wengine. Naitwa Yusufu Mpate. Subscribe, like and comment kwa habari nyingine nyingi. Asante.